Yes, nikukaribishe tena katika Bongo Fresh TV. Unaungana na Testa Mahami katika Bongo Fresh TV. Muda huu tu ni kwamba ninakuletea matokeo ya timu ya taifa ya Young African dhidi ya Club African ya Tunisia. Kwa kweli ni maajabu, maajabu, maajabu. Yanga imepindua meza kule Uarabuni. Yanga imeenda kupindua meza kule Uarabuni. Yes, ni kweli kabisa, Yanga kupindua meza kule Uarabuni. Unachotakiwa tu kwamba ni kusubscribe hapo ili uendelee kupata vitu vizuri kabisa, burudani zote za kutosha, michezo ndani ya Bongo Fresh TV. Yes, naamini umesubscribe, usiache kucomment na kulike. Iko ni kitu muhimu zaidi, lakini pia usiache na kushare. Yes. Katika game ambayo ilichezwa leo tarehe 9 ya mwezi wa 11 2022, ilikuwa ni game ya marudiano kati ya Club African dhidi ya Yanga ya Tanzania. Awali Yanga na Club African zilitoka suluhu ya 0-0 pale uwanja wa Benjamin Mkapa, kitu ambacho kilifanya kuwakatisha tamaa mashabiki wengi wa Yanga, viongozi, na hali ilikuwa ni taharuki, lakini na imani viongozi walijipanga vizuri na Yanga imetua Tunisia. Leo hii kilichokuja kutokea tu kwamba ni kile ambacho watu hawakukitarajia. Yes, malengo ya Yanga ya muda mrefu ni kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye hatua ya makundi ya kombe la CAF, lakini walipambania hilo katika kombe la klabu bingwa na hatimaye walishindwa kunoa dafu na kuja kukuta kuangukia kwenye kombe la shirikisho, wakacheza playoff na Club Africain. Awali walitoka 0-0, suluhu ya 0-0 pale Taifa Dar es Salaam, na Tunisia wakapata kurudiana tarehe 9 ya mwezi wa 11. Gemu ilikuwa ni nzuri zaidi. Yanga inaonekana alicheza kwa kurekebisha makosa mengi aliyofanya katika uwanja wa Benjamin. Alicheza akiwa ugenini, lakini alicheza kama yuko nyumbani. Alijitoa kwa asilimia zote. Kila mchezaji alionekana akijitoa kwa asilimia zote. Waarabu walionekana wakifunguka, lakini wakicheza kwa tahadhari. Vile vile inaonekana walijua Yanga ni timu kubwa pamoja haina uzoefu mkubwa sana katika ligi ya CAF barani Afrika, lakini walitambua kwamba wana wachezaji wazoefu wazuri ambao wanaweza kufanya lolote, na ndio kilichotokea. Half time ilikuwa ni 0-0, lakini kipindi cha pili Yanga ikitumia wachezaji wake hasa wazoefu kama Bernard Morrison ambaye alikuwepo uwanjani na Mayele ambaye alikuwa anaonekana ametaitiwa zaidi, lakini sabu ya Aziz Ki ambayo ilikuja kuingizwa baadaye ilikuja kuleta matokeo mazuri, kwa sababu Aziz Ki dakika ya 60 kuelekea dakika ya 70 alikuja kupachika bao ambao lilileta matokeo tofauti. Aziz Ki alipachika bao hilo kwa Yanga na ikaleta tafulani ama mshtuko kwa Waarabu, kitu ambacho walikuwa hawajakitegemea na walikuwa wanatarajia goli kupata wakati wowote. Ilikuwa ni goli pekee ambalo Yanga walishinda, na bado ilionekana wakiendelea kutafuta goli kuhakikisha kwamba wanalinda ushindi wao. Yes, unachotakiwa ni kusubscribe ili uendelee kupata vitu vizuri na burudani mbalimbali ndani ya Bongo Fresh TV. Share pia.